Gutu atujuze pengine nini kilijiri mara baada ya dakika 90 za mchezo huo na mashabiki wa Ndanda FC wanasemaje huko.
Mechi imekuwa ngumu sana, lakini vijana wamejitahidi sana. Tulitengeneza nafasi nyingi, lakini tumezikosea kwa sababu ndio tunaanza, kwa sababu nimefanya training kama siku moja tu kuangalia yale makosa muhimu ambayo tungeweza kuyarekebisha, tumerekebisha. Nimeona wamecheza kwa defensive discipline, wamewataki kwa kushambulia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vijana kusema kweli wanastahili pongezi, na tunamshukuru Mungu kama tumepata matokeo ya point tatu muhimu.
Kiufundi mwalimu, umesema ulikuwa na muda mfupi, umegundua nini ama shida gani ipo kwenye timu yako hasa?
Sasa shida ya nyumbani kwangu siwezi nikadisclose kwa watu. Kwa hiyo hayo yatabaki kwa kwangu, kwa hiyo nitafanyia utaratibu ambao naweza nikajua mimi nitafanyaje. Lakini siwezi nikasema kwenye public kwamba nimefanya hivi, kwa sababu nitakapozungumza hivi ma opponents watajaribu kujua kwamba nataka kufanya nini au strategy zangu ziko vipi.
Pengine umebadilisha kikosi takriban wachezaji kadhaa, labda pengine kuna kitu gani ambacho ulikiona kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinatangulia mchezo uliopita?
Kikosi wachezaji wa Yanga wote ni wazuri, wazuri, wamesajiliwa vizuri, wana uwezo wote, wengine hawajapata nafasi ya kucheza, lakini leo tumeweza kuwaona wakicheza, na ni kwamba mimi naamini kwamba yeyote mchezaji ambaye amesajiliwa ni mchezaji mzuri, kwa hiyo atakapokuwa amejiandaa vizuri nitampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo na sisi leo tumejaribu kuweka timu pamoja na kwamba kuna wengine ni wazuri zaidi, wana matatizo mengine na uwezo kuwalazimisha. Kwa hiyo hawa waliokuwepo wamefanya kazi vizuri, basi watakapokuja wengine tutaangalia, tutazidi kuwa na timu bora zaidi kuliko ambavyo tumekuwa leo. Kawaida na wachezaji 11, sawa. Kwa hiyo tutegemea na hiyo game approach, tutakuwa na timu gani, tutajifanya vipi, lakini hakikisha kwamba watakapokuwa wanacheza mechi nyingine watakuwa much better kuliko hata hivi leo ambavyo tumecheza.
Imetajwa bado mtasalia Mtwara mkifanya ziara katika wilaya mbalimbali. Pengine ni kwa sababu mchezaji mmoja tunakwenda katika timu ya taifa kwa ajili ya kuinua kikosi upya.
Hapana, hii timu ya wananchi kwa sababu imepata fursa ya kuja huku mikoa ya kusini, basi lazima tuipeleke kwa wananchi wahusika. Kwa hiyo ni timu ya wananchi, tunawapeleka kwa wananchi.
Wanakusikiliza kupitia Radio 1 Masasi pamoja na wilaya nyingine, mnacheza na kina nani huko?
Ya tunacheza na timu nadhani ni kwa sababu nilikuwa big, sikutaka kujua timu gani kwa sababu nilikuwa na concentrate sana na game. Kwa hiyo baada ya muda naweza tukajua timu gani tunacheza nayo. Hata sasa pengine tulikuwa hatujaambia kwamba tunacheza na timu gani.
Naitwa Shaiji Naanda, mwalimu wa Ndanda. Kitu kikubwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha. Kwa hiyo tunaangalia mechi inayokuja. Tumeona makosa kwenye mechi ile tuliyoifanya. Kwa hiyo mechi zijazo tutafanya vizuri.
Kipindi cha kwanza mwalimu ulionekana unacheza defensive game. Ilikuwa ndio approach ya mechi ama Yanga tu ndio waliofanya mchezo hivi?
No, sio defensive game. Unajua mwalimu lazima uingie na game plan. Ile ni game plan ya kwetu sisi. Kwa hiyo tumeingia na game plan, maana yake ndio maana kipindi cha kwanza tumeenda draw. Kwa hiyo kipindi cha pili tulitegemea tutafanya vizuri zaidi. Ndio maana tukafanya changes ya wachezaji. Kwa hiyo wachezaji ambao tulitegemea wataenda kufanya kitu fulani hawakufanya hivi. Ndio mpira, wamefanya makosa, Yanga amepata goli moja, okay. Ndio mpira.
Nimeona umefanya sabu, lakini mchezaji umebadilisha na Soro ukamtoa tena ukamuingiza mchezaji mwingine, pengine kulikoni, alishindwa kutekeleza maagizo ambayo ulimpatia?
Ya, unajua mchezaji unampa maagizo nini akakifanya. Kama unaona afanye kile ambacho umemwagiza mwalimu, kwa hiyo lazima unaweza kumbadilisha ili muingize mtu ambaye anaweza kufanya kile kitu ambacho unakihitaji wewe mwalimu.
Okay, ligi inakwenda mapumziko hivi sasa, pengine mikakati ikoje kuona unakishape kikosi chako kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, maana mpaka sasa bado hauko vizuri katika msimamo?
Ya, mimi nadhani tutafanya mazoezi mazuri kwa sababu tutapata muda wa kufanya mazoezi. Tutakishape vizuri kikosi, I'm sure round ya pili tutakaa vizuri.
Kupata ushindi, naamini kabisa tutapata ushindi ugenini mechi nyingi sana kipindi hiki. Asante.
Naam, Deus Kaseke uko moja kwa moja mbashara Radio 1. Mchezo malizika mkikusanya alama tatu katika mchezo leo dhidi ya Ndanda. Pengine mchezo huu kwanza, matokeo haya mmeyapokeaje mkirejea kutoka katika mashindano ya kimataifa na kupata ushindi huu?
Mimi kwa ujumla nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri. Tumemaliza mechi salama. Kuhusiana na kupata ushindi wa leo ni tulikuwa tumepanga kushinda. Unajua ukishajipanga kushinda lazima utashinda. Naamini tulijipanga vizuri na ndio maana tumeshinda mchezo wa leo.
Na pengine mabadiliko ya benchi la ufundi kama wachezaji ninyi hajawaathiri?
Sisi ni wafanyakazi wa Yanga, unajua tunacheza kutokana na maelekezo ya mwalimu yoyote yule. Mimi mwalimu aliyekuwepo sio mbaya wala nini, ila naamini bahati haikuwa yake. Sasa hivi sisi tunajipanga kwa ajili ya hilo tupate kushinda michezo yote ya ligi.
Na viporo kadhaa, mkirejea mipango ikoje?
Naamini itakuwa sawa, tutashinda michezo yote iliyopo.
Kwamba watakapokuwa wanacheza mechi nyingine watakuwa much better kuliko hata hivi leo ambavyo tumecheza.
Imetajwa bado mtasalia Mtwara mkifanya ziara katika wilaya mbalimbali. Pengine ni kwa sababu mchezaji mmoja tunakwenda katika timu ya taifa kwa ajili ya kuinua kikosi upya.
Hapana, hii timu ya wananchi kwa sababu imepata fursa ya kuja huku mikoa ya kusini, basi lazima tuipeleke kwa wananchi wahusika. Kwa hiyo ni timu ya wananchi, tunawapeleka kwa wananchi.
Wanakusikiliza kupitia Radio 1 Masasi pamoja na wilaya nyingine, mnacheza na kina nani huko?
Ya tunacheza na timu nadhani ni kwa sababu nilikuwa big, sikutaka kujua timu gani kwa sababu nilikuwa na concentrate sana na game. Kwa hiyo Baada ya muda naweza tukajua timu gani tunacheza nayo. Hata wachezaji pengine tulikuwa hatujaambia kwamba tunacheza na timu gani.
Naitwa Shaiji Nanda, mwalimu wa Ndanda. Kitu